Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi njema ambaye Mungu ametuwezesha na niko na imani na Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunapoanza ibada zetu na za maombi asubuhi ya leo, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha na kuingia katika nyumba yake asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, katika kazi tunazozifanya na mikono yetu. Ndipo siku ya leo ambao ametubariki na akatufanyia muujiza wa kwanza ambao ni kutupa uhai mara tena, ili tukaweze kumtukuza, ili tukaweze kumwabudu na kumuinua, ili tukaweze kumsifu kwa njia ambao ni ya kiroho. Asubuhi njema ambaye ni asubuhi ambayo ni takatifu, ambaye Mungu ni yeye tu mwenyewe ametuwezesha sisi zote ambao tumeingia katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Ningependa tukaweze kuamini na tuombe kwa ajili ya maombi yetu tunapoenda kuanza maombi yetu, kwa sababu ni vyema sana kutangulia na kumshukuru Mungu na kumwomba ili atuwezeshe mahali ambapo hatuwezi. Bwana, twasema ni asante asubuhi ya leo Bwana, ukiwa katika kiti cha enzi asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana, ambaye Bwana umetuwezesha, ambaye Bwana umetuinua, ambaye umetubariki na umetulinda wiki mzima Jehova. Ninaomba nguvu zako na rehema zako Bwana zikakuwe juu yetu, kwa sababu Bwana ukiwa upande wetu Jehova Bwana, hakuna mwingine aliye juu zaidi yetu Bwana. Ninakushukuru nikisema ni asante. Twashukuru kwa kila mmoja Jehova Bwana ameingia katika nyumba hii kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya kuleta shukrani zake mbele zako Jehova. Ninaomba nguvu zako na rehema Jehova Bwana zikaweze kushuka na zikaweze kutenda ishara na miujiza kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo Jehova Bwana. Ninaomba neema katika maombi haya Jehova Bwana. Tunapoanza maombi ya Jehova Bwana, ninaomba uwepo wako Jehova. Ninaomba ukaachilie nguvu zako. Ninaomba ukaachilie Mungu ishindio mbinguni chochote ambao Mungu ishindio mbinguni utaachilia katika mioyo yetu Jehova Bwana. Ibada hii Bwana tunapoanza Jehova Bwana, kuna maandalizi tofauti Jehova Bwana. Kuna kila department Jehova, kila nafasi Jehova Bwana ambaye kila mmoja wetu ameishikilia Jehova Bwana. Ninaomba Bwana ukamneemeshe Jehova Bwana, ukamtie nguvu na ukamwonekanie kwa kila njia Jehova Bwana. Mnenaji wa siku ya leo Jehova Bwana, kiongozi wa ibada hii Jehova Bwana, praise and worship team Jehova Bwana, ninaikabidhi mikononi mwako na maombi yote tutakaomba Jehova Bwana asubuhi ya leo. Ninakuja mbele zako Jehova Bwana nikiwa na unyenyekevu, ili Bwana ukaweze kuyapokea, kwa sababu wewe ni Mungu, najua kwamba utatenda, na tuko na imani na wewe Bwana, kwa sababu wewe ni baba yetu. Bwana, tuonekanie na ukatuinue. Achilia nguvu zako, achilia rehema zako, achilia nguvu zako Bwana Mungu. Kuna wale wadhaifu Jehova Bwana, ninaomba tunapoanza maombi yao wakapate upenyo katika ulimwengu wa kiroho Jehova Bwana. Niko na imani na wewe Jehova Bwana, kwa sababu wewe ndiye baba yetu Bwana, uliyetutoa Misri katika kifungo Jehova na ukatuweka huru, uliyemtuma mwana wako wa pekee Jehova Bwana akakuja kwa ajili yetu Jehova Bwana, akaonyesha upendo Bwana, ukaonyesha upendo ndani yake Jehova Bwana, na sisi tukakombolewa. Ndiye maana tunakushukuru asubuhi ya leo na kusema uinuliwe Bwana. Tunaomba tukiamini ya kwamba unaenda kutenda. Tunaomba mwongozo wako Jehova. Tumekataa kujiongoza Jehova, tumekataa mwongozo wa mwili huu Jehova Bwana. Wacha tukaongozwe na wewe Jehova Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova Bwana. Chochote tutakaofanya siku ya leo Bwana, kabidhi mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na kila mmoja aseme amen. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza nitasoma pale mistari kadhaa moja moja ili tunapoenda kuanza ibada zetu, kitabu hiki kitaweza kutuongoza katika kila hali ambao tunaoifanya. Bwana apewe sifa. Naenda kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mstari ni wa 5, nitasoma 23. Inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakaze kabisa. Asubuhi ya leo tunaomba utakazo wa Mungu wetu, ambao ni utakazo ambao umekubalika na yeye. Ni yeye tu tunayemkimbilia, kwa sababu tumeona mambo mengi ametufanyia wiki hii, na siku ya leo tutaenda mbele zake kwa ajili ya utakaso wake mwenyewe. Nanyi nafsi zenu Na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Maandiko inazungumzia kuhusu kwenda mbele za Bwana na mahitaji yetu. Kitu cha kwanza, maandiko inatujulisha kwamba lazima tuhitaji utakaso wa Mungu. Bila kutakaswa na Mungu hatuwezi tukafanya chochote ambacho kitaweza kukubalika mbele zake. Kwa hivyo utakaso uko na umaana wake kwa Mkristo wa kawaida. Na hivyo ndivyo tunaona ya kwamba ndipo tunaenda mbele za Bwana na kujitakaza ili apokee kile chochote tumekuja mbele zake asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo kuna watu wamekuja na mahitaji tofauti. Kuna wengine wanakuja kumshukuru Mungu, lakini bila utakaso wa miili yetu hatuwezi tukapokea chochote kutoka kwa Bwana ambacho ni chema. Bwana apewe sifa. Mstari wa 17 unasema hivi. Mstari wa 17 unasema hivi: ombeni bila kukoma. Bwana apewe sifa. Hiyo tu ni mstari mdogo sana, lakini unatuonyesha kwamba maombi ni muhimu sana. Mwanadamu wa kawaida anapaswa kuomba bila kusinzia na bila kukoma. Bwana apewe sifa. Vile maandiko inatuambia tuombe bila kukoma, inamaanisha kwamba tuombe bila kusimama, tuombe bila kusinzia. Usishikwe na kitu inaitwa udhaifu wakati unaingia mbele za Bwana. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, tunaona desturi yake ilikuwa ni maombi. Aliposhuka na kufanya ishara na miujiza, tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anamtumia na kumwelekeza katika mlima mtakatifu na kuweza kuomba. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo tunaona hata sisi tunafaa kuomba. Mstari wa 17 unatuambia tuombe bila kukoma. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninaomba neema ya maombi ishuke ndani ya madhabahu haya, ishuke ndani ya moyo wako, ili unapomwomba Mungu usione kuchoka, usione kudhoofika, lakini uone ushujaa ulio ndani yako. Unapomkaribia Bwana anashuka. Unapojitakaza Mungu anapokea maombi yako. Mstari wa 25, ndugu tuombeni. Bwana apewe sifa. Mstari wa 25 unatuambia na sisi tuombe kama watakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kanisa bila maombi, mtumishi wa Mungu bila maombi, huwezi ukampendeza Bwana, huwezi ukapata njia za kuweza kupenya katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni siku ambayo tunasherehekea, ni siku ambayo ni ya wababa, na ninajua kwamba katika nyumba ya Bwana tuko na wababa katika nyumba ya Bwana, na ninajua leo ni siku yetu. Bwana apewe sifa. Na lazima tusherehekee kwa sababu Mungu ni baba yetu na alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya upendo, ili sisi tukaweze kuimarika kama wababa katika nyumba. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndiyo njia ningetaka tunapoenda mbele za Bwana, umwambie Bwana ninahitaji utakaso. Hiyo ndio kitu cha kwanza, ndio uandae njia. Andiko hili linatuandaa tunapokuja mbele za Bwana, tunaona tuko na hitaji ya kujitakaza. Kwa hivyo unapojitakaza, chochote utakachokifanya katika ibada hii ya siku ya leo kitakubalika mbele za Bwana. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo katika kila njia zote. Tunapojitakaza tunapata upenyo katika ulimwengu wa kiroho, tunapata kumkaribia Mungu kwa urahisi, tunapata kufanya mambo yetu bila kung'ang'ana, kwa sababu tumekubalika mbele za Bwana na tumejitakaza, na Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kusikia mahitaji ya watoto wake. Sisi asubuhi ya leo ni watoto wa Mungu, na ndiyo maana ninahitaji tukaweze kwenda mbele za Bwana na tukaweze kujitakaza ili Mungu akaweze kupokea chochote tutakachokifanya katika madhabahu haya. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakushukuru, ninasema ni asanti kwa sababu ya asubuhi ya leo Bwana.
Ndio maana nimeona yote umetenda, ndiyo maana nimeona mambo yote umenitendea wiki mzima, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ni siku ya saba ambao ni asubuhi, na ndio nimeona ukuu wako kwa sababu umenibariki na uhai, umenionekania. Mambo mengi yamenikumba, mambo mengi yamenikumba wiki hii Jehova Bwana, sijapatana na yale mambo Jehova, lakini ni kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nami. Mwambie tu Bwana, ninasema ni asanti. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa yote umenitendea asubuhi ya leo. Nimeona ukuu wako mimi kama baba katika nyumba, nimeona ukuu wako Jehova ukinifanikisha kwa njia tofauti katika kazi ninayoifanya na mikono yangu Jehova. Hiyo kazi Bwana umeibariki, hiyo kazi Bwana umeifanya inawiri, imekuwa msaada kwa watu wengi ambao wengine hata sijajua. Kuna wengi nimesaidia, kuna wengine sijasaidia, lakini Bwana niko na imani wewe Bwana ulikuwa ni mpango wako katika madhabahu haya Jehova Bwana. Umesimamisha mtumishi wako Jehova Bwana, ukampa kuwa yeye ndiye kichwa katika madhabahu haya Mungu. Asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa ajili ya mwongozo huu Jehova, kwa ajili ya ulinzi Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe unastahili. Asubuhi ya leo Bwana, tunahitaji tu nguvu zako, tunahitaji tu rehema zako, tunahitaji kuishi katika uwepo wako, kwa sababu wewe ni baba yetu. Asubuhi ya leo sisi kama kanisa, sisi ni watoto wako Jehova, tunakuja mbele zako tukiwa na unyenyekevu, ili Bwana ukaweze kupokea shukrani zetu asubuhi ya leo. Bwana, umekuwa mwaminifu kwa familia zetu, umekuwa mwaminifu katika mji, umekuwa mwaminifu katika ndoa zetu, umekuwa mwaminifu kwa wamama katika nyumba hii, umekuwa mwaminifu kwa wazee Jehova, umekuwa mwaminifu kwa wanarika Jehova. Ndiye maana tunasema ni asante, kwa sababu wewe ni baba yetu Bwana. Tunasema uinuliwe zaidi na uzidi kutukuka katika madhabahu haya, uzidi kuinuliwa zaidi, kwa sababu Bwana umekuwa mwaminifu. Twasema ni asante Jehova Bwana katika ombi hili ya kushukuru Jehova. Niko na imani na wewe Bwana, umeipokea ukiwa katika kiti cha enzi, na ya kwamba Bwana, haijalishi tuko katika hali gani, haijalishi tumepitia mambo gani, lakini kupitia maandiko yako na natueleza kwamba tushukuru kwa jambo lolote, ikuwe nzuri na ikuwe mbaya, tukaweze kushukuru kama watoto wako, kwa sababu wewe ndiye unajua hiyo ingine Bwana, wewe ndiye unajua itatendeka namna gani, na kwa sababu sisi ni watoto wako, ndiye maana tumekushukuru na kusema ni asante, kwa sababu wewe ni Mungu Jehova. Tunasema utukuke Jehova, uzidi kuinuliwa Jehova Bwana. Tunaomba utushike kwa mkono wako wa kuume Jehova Bwana, na ukatuelekeze Jehova Bwana katika kila hali Jehova Bwana, ukakuwe pamoja nasi. Tunasema ni asante, uinuliwe Bwana. Enda mbele za Bwana sasa, ni maombi ya utakaso, ukaweza kujitakaza mbele za Bwana na umwambie Bwana, nahitaji tu utakaso, kwa sababu Bwana unaponitakasa, utakaso wako huwezi ukafananishwa na wa wanadamu. Utakaso wako huwezi ukafananishwa na damu ya wanyama, huwezi ukafananishwa na damu ya wanadamu wa kawaida. Lakini Bwana, damu ya mwana kondoo uliyemtoa kwa ajili yetu, hiyo ndiyo damu tunahitaji Bwana, ikatutakase asubuhi ya leo, ili mambo yote tutakayofanya katika madhabahu haya yakakubalike mbele zako Jehova Bwana. Kama ni neno lako Jehova Bwana, ukawe Bwana tumepokea utakaso kutoka kwako asubuhi ya leo Jehova. Twakuja mbele zako Jehova Bwana kama watoto wako Jehova, tunahitaji utakaso Jehova Bwana, ukatutakaze Jehova, ili Bwana katika kila kiungo Jehova Bwana ambao ulikiumbia mwili huu Jehova Bwana, kila kiungo kiko na kazi yake Jehova, lakini Bwana tunajua kwamba huenda kiungo kimoja kikakosa mbele zako, lakini kwa sababu ya kukosa utakaso tukose kupokea baraka, tukose kupokea neema, tukose kupokea utakaso. Lakini Bwana tumejichunguza kila kwa mioyo yetu Jehova Bwana, kwa sababu hatuwezi tukatambua ni yapi tulitenda ambayo ikakupendeza wiki hii, ni ngapi mangapi tulitenda ili Bwana tukakuchukisha. Bwana tunasema Bwana, yote tuliyofanya ambao ni kinyume na neno lako Bwana, tunaomba Bwana utakaso, ili Bwana ukatutakaze Bwana asubuhi ya leo Jehova Bwana, mili yetu Bwana ukaitakaze. Ni maombi ya utakaso Jehova Bwana. Madhabahu haya Mungu ishiye mbinguni, ninayatakaza na damu ya Yesu Kristo, damu iliyo na nguvu kuliko damu zote, damu iliyo na nguvu kuliko damu ya wanyama, kuliko damu ya wanadamu Jehova Bwana. Damu iliyo na nguvu ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Jehova Bwana, iliyotufanya sisi tuoshwe na mili yetu ikawa safi hadi Mioyo yetu Jehova Bwana. Mungu, tunahitaji utakaso asubuhi ya leo. Tunahitaji Bwana ukatutakaze Jehova Bwana, ili chochote utakachokifanya Jehova Bwana ukakifanye mbele zako Jehova Bwana, ukakubali maombi yetu Jehova Bwana, ukakubali ibada zetu Jehova Bwana, ili ukubali mambo hayo yote Jehova Bwana ambayo tunaanza asubuhi ya leo Jehova Bwana, ni kupitia tu utakaso Jehova Bwana. Tunakaribia katika kiti chako cha enzi, tunashuka chini Bwana ili uinuliwe ndani yetu Jehova Bwana, kwa sababu tunahitaji utakaso Jehova Bwana. Ndiye tunanyenyekea Jehova Bwana. Tazama kila mmoja katika nyumba hii, tazama watu hawa Jehova Bwana wamekuja katika nyumba hii Jehova Bwana, wacha ukapokee maombi ya utakaso kupitia kwa kila mmoja wetu Jehova Bwana. Tunaomba Bwana utakaso kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunatazamia wewe Jehova Bwana, tunakutazamia Bwana kwa kila jambo Jehova Bwana, yote itakayofanyika Jehova Bwana katika ibada ya asubuhi ya leo, tunajitakasa Bwana ili ukatukubali, ukapokee mioyo yetu, ukapokee ibada zetu asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu Bwana. Unapozuru ibada zingine Jehova Bwana, ibada hii usipite Jehova Bwana, usisahau kanisa hili Jehova Bwana, ni kanisa Mungu ishiye mbinguni iliyokuja katika mji huu, kwa sababu Bwana ulikuwa na shabaha kuhusu nyumba hii, kuhusu madhabahu haya Jehova Bwana, ulikuwa na sababu ili madhabahu haya yakubalike, ili katika mji huu Jehova Bwana, wacha madhabahu haya yakawe matakatifu, mji ukapate msaada kupitia madhabahu haya Jehova Bwana. Wananchi katika madhabahu haya Jehova Bwana, wanaohudhuria ibada kila Jumapili, kila siku ya Wednesday Jehova Bwana, kila siku ya Friday Jehova Bwana, yeyote atakayehudhuria mahali hapa Jehova akaweze kubarikiwa Jehova Bwana, kwa sababu madhabahu yamekuwa matakatifu. Bwana Mungu ishiye mbinguni, utakaso kutoka kwako Jehova Bwana, ukashuke na utakaze madhabahu haya uliyetakasa madhabahu ya Suleimani. Hata asubuhi ya leo Jehova, ombi hili Bwana ni ya utakaso katika madhabahu haya, ukatakaze madhabahu haya Jehova Bwana, ili akapokee nguvu zako, ili ukapate mahali pa kukaa. Mungu ishiye mbinguni, madhabahu haya yakakuwe matakatifu asubuhi ya leo Jehova, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia utakaso, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza yote Jehova Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Asubuhi ya leo Jehova, maombi haya Jehova ambayo ni ya utakaso Jehova Bwana, ninaomba yakaenee kwa kila mmoja Jehova Bwana ambao amejitoa asubuhi ya leo na kuona ya kwamba anapaswa kuingia katika nyumba hii ili akakushukuru, ili akaombe msamaha, ili akajitakaze, ili Bwana ukakubali chochote atakayeomba. Bwana ukaachilie nguvu zako Jehova, kwa sababu tunahitaji upate makao ndani yetu, na tuko na imani wewe Bwana, kama hatujajitakaza hakuna nafasi yeyote itapatikana ambayo ni yako katika miili yetu, katika madhabahu haya. Lakini Bwana, tumekuja mbele zako kwa hekima tukisema Bwana, tunahitaji utakaso wako Bwana, tutakaze Jehova. Bila wewe Jehova Bwana hatuwezi tukajitakaza, bila wewe hatuwezi tukafanya chochote. Lakini kwa sababu asubuhi ya leo Bwana umetupa muujiza wa kwanza, ukatubariki na uhai, ndiye maana tumejitakaza na kujua ya kwamba Bwana kuna mipango ambayo ni mikubwa, mipango ambayo itashangaza watu, mipango ambayo itazubaisha watu kupitia madhabahu haya, kupitia kwa waumini katika nyumba hii. Ndiyo maana Bwana tunashukuru tukisema asante kwa kupokea maombi yetu utakaso, asante kwa utakaso wako ambao sio utakaso wa kawaida, ambao sio utakaso tunaweza kupata katika dunia hii, ila tu katika mbingu Bwana ndipo tunaweza pata utakaso, na utakaso kutoka kwako ni utakaso ambao uko na uaminifu, kwa sababu tunapojitakasa Jehova tunaona ya kwamba Bwana kuna mambo itatendeka Jehova, kuna mambo itabadilika Bwana, kuna vile tutaomba Bwana na utatujibu maombi Bwana, kuna vile tutakutumikia Jehova Bwana na utabadilisha maisha yetu, kuna vile tutasimama mbele zako na Bwana tutakubalika mbele ya macho yako, kwa sababu wewe ni mwema Jehova Bwana. Asante kwa utakaso Jehova, kwa sababu wewe unastahili. Asante Jehova Bwana. Ningependa uende mbele za Bwana mwambie Bwana, ibada hii isinipite asubuhi ya leo. Uende mbele za Bwana mwambie Bwana, katika ibada hii mahali popote ninasimama, ili kanisa hii ikasimame, ili ikasonge mbele, Bwana ukanitumie. Mwambie tu Bwana, nitumie asubuhi ya leo. Ninahitaji tu Bwana unitumie. Hiyo tu inatosha katika maisha. Kila nafasi umesimama, kama wewe unatumika kwa idara fulani, mwambie Bwana, ninaomba Bwana ukanitumie.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba chombo kinachojitakaza Mungu mwenyewe ukichukua na kukitenga kwa kazi maalumu. Asubuhi ya leo mpendwa, si umwambie Bwana vile maandiko yako anasema, nimejitakaza Bwana, saa hii nitenge kwa kazi maalumu ambao nitakutumikia katika madhabahu haya, ambao nitainua kanisa hili, ambao jina la Jehova Shama ikitajwa nitaonekana katika mstari wa kwanza. Mwambie Bwana nitumie. Mwambie Bwana nitumie. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe unahubiri, kama wewe unafanya nini, inategemea ni department gani ambayo Mungu amekuweka. Ile idara Mungu amekuweka, hiyo ndio idara unafaa kusimama na kupigana. Mwambie Bwana, ninahitaji ukanitumia asubuhi ya leo. Bwana nitumie Bwana kama mtumishi wako Jehova asubuhi ya leo. Ninahitaji tu nguvu zako, ninahitaji tu mwongozo wako katika ibada hii. Ninahitaji Bwana ukaniongoze, ninahitaji Bwana ukaniondolee chochote ambacho kiko mbele yangu kinaweza kunifanya ambao Bwana nisikuone, kinaweza nifanya nisikutumikie kwa moyo wote, hayo kinachonifanya Bwana nisikutazame. Bwana ninaomba ukaniondolee. Bwana ninaomba nguvu zako, ninaomba ukanitumie kwa njia kubwa, kwa sababu Bwana nimeamka asubuhi ya leo na ni wewe tu umeniwezesha. Kwa hivyo ninaomba Bwana ukaniwezeshe, chochote nitakachokifanya Mungu kikakubalike mbele zako. Nimejitakaza, nimekushukuru. Ndiye maana Bwana wakati huu ninahitaji Bwana ukaniwezeshe. Ni mambo mengi ambayo Bwana tunaweza fanya, lakini bila utakaso Jehova tunaweza kosa kufanikiwa. Mali tumefika Jehova Bwana ni kwa neema yako Jehova Bwana. Ndiye maana tunataka Bwana ukaweze kututumia na asubuhi ya leo tukaweze kuona mkono wako, na kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, tuko na imani na wewe Bwana utaenda kutenda Bwana. Mungu ukatuonekanie Bwana tunapoanza ibada hii Jehova Bwana, ibada hii ikakubalike mbele zako, ibada hii Bwana ikakupendeze, ibada hii ikawe manukato mbele zako Jehova Bwana, ikanukia vizuri Jehova, na sio kuomba tu kwa mzaha. Bwana ninaomba nikimaanisha kwamba kuna mambo ambayo unaenda kutenda katika ibada hii asubuhi ya leo. Kuna vile utaenda kujidhihirisha katika madhabahu haya, kuna vile unaenda kutumia watumishi wako kwa njia kubwa Jehova Bwana. Mungu ishe mbinguni katika nyumba hii Jehova Bwana, tunasimama na kinyume cha kila mambo yote ambayo yanatumwa na moshi na Jehova Bwana kwa ajili ya kupinga ibada. Mungu ishe juu mbinguni Bwana, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu Jehova Bwana, unaweza yote Bwana, unastahili Jehova Bwana. Onekana Jehova Bwana ukitenda makuu, kwa sababu wewe ni Mungu Jehova Bwana. Tuko na imani na wewe Jehova Bwana. Mungu ninaomba nguvu zako Jehova Bwana. Kila mmoja Jehova Bwana atakayesimama kwa madhabahu haya Jehova Bwana, Mungu ukamtumie Jehova Bwana, ukamwelekeze na neema yako Jehova Bwana, ikashuka katika madhabahu haya, neema ya maombi katika nyumba hii Jehova Bwana, ukaachilia katika jina la Yesu Kristo neema ya neno lako Bwana, neno ambayo iliyo ni ya kweli Jehova Bwana, ukaachilia kupitia kwa watumishi wako Jehova Bwana. Usikubali neno la kutupoteza Bwana katika madhabahu haya likaweze kuenea Jehova Bwana. Ukakubalia neno ambayo itakaolisha watu wako, neno ambao Bwana itakaobadilisha maisha yetu, neno ambayo itakaobadilisha madhabahu haya, neno ambayo itakayezimisha madhabahu haya, kwa sababu wewe ni mwema, unaweza Bwana. Twasema ni asante. Onekana Bwana ukitenda. Umekuwa mwaminifu Jehova kwa wiki hii Jehova Bwana, na miaka yote tuliyoishi Jehova Bwana, umekuwa mwaminifu. Ndio maana tunasema uinuliwe, ndio tunasema Bwana utukuke. Bwana tunasema ni asante Jehova kwa ajili ya mwongozo wako Jehova, kwa ajili ya kupokea maombi yetu. Hiyo ndiyo imani tuliyo nayo Jehova Bwana asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana ukaweze kunena jambo tu, hata kama ni moja, kuhusu mmoja wetu Jehova Bwana, na niko na imani na wewe Bwana utaenda kutenda. Bwana, najua Bwana utatimiza, ninajua Bwana utajidhihirisha, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ibada hii naikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo Bwana, ikawa ibada takatifu, ikakubalike mbele zako Bwana. Neema yako Bwana ikakuwe juu yetu katika uwepo wako Bwana, ibada hii ikazame pale Jehova Bwana mpaka tamati Jehova Bwana, na tukimalizia Jehova Bwana tutakushukuru na kusema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme Amen. Pigia Bwana makofi.
Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Asante. God bless you, man of God. Amen, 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 amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa baridi.